LavaLava na LuluDiva wamerejea tena kwenye headlines, na hii ni baada ya video hii ambayo inasambaa mtandaoni ikiwa inaonyesha wamekumbatiana kimahaba. Utakumbuka hii sio mara ya kwanza, kuna kipindi video nyingine ya kwao ilivuja mtandaoni na ile ilikuwa ni mbaya sana kiukweli, ambayo ilikuwa inaonyesha wanafanya vitu vya faragha na ilikuwa ni kukisi nafikiri vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
Watu wengi wakadhani kwamba wameingia kwenye mahusiano, ingawa maajabu ni kwamba kwenye interview ambazo LuluDiva alifanya alikuwa anasema kwamba yule sio yeye, yani aliikana kabisa ile video akasema wamemuedit na vitu kama hivyo. Of course ikawa imeisha hapo na watu pengine walishaanza kusahau. Sasa kuna video hii ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni. By the way, tumeziba hapo kwenye vichwa kwa sababu sio mambo sahihi ama sio vizuri sana tukakuonyesha hapo. Ukitaka kuitazama iko huko kwenye mitandao ya kijamii, basi unaweza ukaenda kuona hicho ambacho tunakizungumzia. Lakini hii ni video ambayo imekuwa ikisambaa huko mtandaoni ikionyesha wamekumbatiana na wana kiss kidogo kwenye hiyo video pia. So hii inafanya tuone ama tuendelee kuamini kwamba pengine mahusiano yao yamerejea ama kuna mahusiano yapo, ingawa hayajawahi kuwepo official kwa maana ya wao wenyewe kukubali, kwa sababu hata ile video ya mwanzo kama nilivyokueleza LuluDiva aliikana kwamba sio yeye yule. Sasa sijui kama ni urafiki tu ama ni kuna mahusiano ambayo yameanza yanayopelekea video kama hizi zinaweza kusambaa mtandaoni zikiwaonyesha akiwa wamekaa kwenye hali kama hii ya kimahaba mazito.
Yeah, ni kweli, lakini ukiangalia hii video utaelewa LavaLava na LuluDiva wamekuwa na matukio ya namna hii, si mara ya kwanza. Unajua ni watu ambao utaona kabisa katika mapozi kama vile ni wana mahusiano, japo ukiwauliza wamekuwa wakipinga kabisa, wanakataa, lakini video zinaonyesha. Nilishangaa kipindi kile Diva alivyokataa kabisa, LuluDiva, kwamba sio yeye ameeditiwa, lakini ukiangalia video kabisa inaonyesha kabisa ni wao. Kwa hiyo labda kuna mahusiano ambayo yanakujaga alafu yanapotea, yanakuja yanapotea, unajua, kwa sababu katikati hapa tukuona ukaribu wa LuluDiva na LavaLava.
Yeah.
Kwa hiyo muda huu unaona kabisa tena wameanza kuposti hizo video, na kipindi kile nilihisi labda pengine kuna kazi inakuja kati ya LavaLava na LuluDiva, kwa sababu ndio maana waliamua kufanya vile, lakini sikuona kazi yoyote. Kwa hiyo unaona kabisa inawezekana kuna pengine mahusiano yanakujaga alafu yanapotea, kwa hiki ambacho tunakiona. Yeah.
Tunachokifanya ni kwamba tunaisave hii video kwa sababu hakawii tena kusema sio yeye.
Ni yeye.
Lulu hakawii kusema ameeditiwa tena. So kama unavyoelewa tena. Na maybe wanatamani kuingia kwenye mahusiano au wapo lakini wanaogopa kuyaweka wazi. Sioni kama kuna haja ya kuendelea kuficha ficha kama kweli wanapendana, au sio bwana? Kwa sababu masuala kama haya mwisho wa siku mnakataa and then video kama hizi zinasambaa mtandaoni. Sidhani kama marafiki wanaweza wakafanya vitu kama hivi. Yaani wewe na mshikaji wako mkafanya vitu kama hivi.
Labda walikuwa location la unajua
Hivi location nini? Yaani hapo ndani ni location.
labda walikuwa location, unajua location bwana, kuna vingi vinatokea.
Vitu gani?
Uje kuona ma video vixen ukasema kama vile Rayvanny na Nana kipindi kile, Rayvanny na Nana.
Ndio kukumbatiana huko? Haikuwa hivyo. Sasa ile ilikuwa ni set kabisa inajulikana. Sasa hapa na behind the scene hakuna.
Behind the scene. Hiyo behind the scene.
Kwa hiyo shuti humu ndani. Yaani humu ndani kinafanyika nini?
Walikuwa wanashoot nje.
Alafu unasikia kuna wimbo unalia hapo.
Walikuwa wanashoot nje.
No, hii video imeshutiwa ndani.
Sasa hapo sema mapumziko ya nini baada ya kazi.
Mbona kama meneja wao hivi unawazungumzia eh? Meneja una ushahidi na hii clip nini? Hebu tuambie. Mbona kama meneja unaongea?
Sema watu bwana, inaonekana kabisa ya.
Wanapendana, kiufupi wanapendana. So kama wanapendana waweke wazi. Hakuna masuala ya kuendelea kuficha ficha kwa sababu sio dhambi kuingia kwenye mtu, I mean kwenye mahusiano na mtu, kwa sababu kama wanapendana as long as mnaheshimiana, wekeni wazi ili mwisho wa siku tena isije kuzua maneno inaonekana huko na huyu kesho na yule.
Shida iko wapi?
Hai make sense, au sio?
LavaLava amekuwa ni mtu ambaye
Lakini kama LuluDiva ama LavaLava mwenyewe yupo kwenye mahusiano na wanafanya kitu kama hiki, sijui wapenzi wao wanajisikiaje, kwa sababu ninachokijua watakuja tena watasema kwamba sio sisi wale, ama ni washikaji, ni kazi, ama marafiki na vitu kama hivyo.
kazi.
Lakini ni kweli kama ni marafiki tunaweza tukafanya vitu kama hivi. Mpenzi wako akiona vitu kama hivi anajisikiaje?
Si unajua wasanii kwamba mimi msanii bwana, vumilia, hii ni kazi. Kuna unajua wasanii wanaelewa kwamba mimi ni msanii, vumilia kazi.
Huo usanii wa wapi huo?
Na usanii huo huo wa location behind the scene.
Huo ni usanii wa wapi? Behind the scene, eh?
LavaLava amekuwa ni mtu ambaye kwenye mahusiano yake anaficha sana. Yaani hivi usha kusikia mpenzi wake ambaye pengine amekata miezi miwili ikavuma sana.
Haeleweki LavaLava. Nakumbuka kuna kipindi ali trend na yule mtoto wa Kisomali yule.
Umeona?
Watu wakadhani ndo anafanya official, akaingia mitini.
Umeona?
Nakumbuka nimefanya naye interview mimi kipindi kile.
Yeah.
Akasema bwana sijui unajua sio muda sahihi wa kuzungumzia. Sasa unaficha nini LavaLava?
Sasa gani tumeona wewe LavaLava waficha vitu gani?
Unaficha nini?
Kama hivyo hapo, unajua vitu vingine mimi nashangaa sana wasanii. Videos zinaonyesha kabisa Mazingira kabisa fulani ambayo pengine mashabiki wanatamani kujua sasa msanii wao yupo na nani kwenye mahusiano. Ukiulizwa tumeshaona unakataa vitu gani, kama LuluDiva amesema kaeditiwa, LavaLava asema sio muda sahihi.
Lulu alitubia viingilio, huwezi ukasema umeeditiwa pale.
Sasa muda sahihi wakati umepost video tumeona. Kwa nini upost video kwa sababu muda sahihi wa kuzungumza?
Hayuko serious LuluDiva eh.
Ya kabisa huwezi kutania hiyo.
Sema wanapendezana kiukweli. Kama wataamua kuweka official ama kama kweli wataamua kuingia kwenye mahusiano, wanapendezana. Angalia tu LavaLava na LuluDiva, couple yao ita make sense hivi, ama unaonaje?
Mimi kuhusu kupendezana ku make sense, acha nisilijibu sasa hivi.
Sasa kwani si kwa muonekano? Na unazungumzia kwa muonekano, unaonaje?
Yeah.
Wanapendezana. Na ndio maana kumekuwa kuna hizo on and off, kipindi kile ika trend tena video, sasa hivi tena video.
Of course, yeah.
Kwa nini sio video ya LavaLava na msanii mwingine ama mtu mwingine?
Na watapendezana na LavaLava itakuwa nakwenda pale kwenye bucha ile kuchukua nyama nini?
Kwa nini LuluDiva?
Divana.
Diva na genge.
Sana genge la kuuza nyama nini? Kwa hiyo Mr. Love Bite akiwa na hamu labda ya sangara anakwenda kuchukua pale nini?
Sasa si anapikiwa?
Au anaagiza tu.
Anapikiwa na Divana, Divana anampikia nini?
Lete samaki. Samaki anaiva nini? Anaiva kichwa, mkia upapatika.
Mkia wapatika. Bwana, anyway, tuambie hapo kwenye sehemu ya comments kwa sababu masuala haya ya LuluDiva na LavaLava kidogo yamekuwa yanaleta kizungumkuti, wanasema hayaeleweki.
Yeah.
Kesho ukija kuwauliza watakukatalia kwamba sisi sio wapenzi, ni washikaji, ama mimi sio yule ulioniona kwenye video, ameni edit. Sasa sijui hawa maeditor wanafanya mambo gani ya kuweza kufananisha kila kitu kwa level kama hii, kwa sababu LuluDiva kama unavyokumbuka aliikana ile video ya mwanzo, sijui na hii ataikana ama ni aje.
Crazy. Ile. Mimi nilishangaa kwa sababu ile unajua kwenye tukio mimi nilikuwepo, nilimuona alivyovaa. Yaani yale mavazi aliyovaa niliyaona. Alafu baadaye kwenye video mavazi yale yale. Kwa hiyo tuseme labda kuna mtu ambaye alivaa sare na LuluDiva au paka mavazi wana edit.
Sijui, lakini kitu kingine ambacho wanafanana LuluDiva na LavaLava, wote hawajawahi kuweka mahusiano yao public.
Yeah, yeah.
Yaani tangu tumemjua LuluDiva hakuna siku amemtambulisha official mwanaume wake, haijawahi tokea.
Kabisa.
Tangu tumemfahamu LavaLava hakuna siku amemtambulisha mwanamke wake official kabisa, huyu ndo mtu wangu. So
Na nafikiri labda kama nahisi inawezekana mwanzoni alikuwa na mahusiano yakaja yakafanyaje yakavunjika, kwa sababu LuluDiva kipindi anazindua duka lake lile, soko lake lile, alisema kwamba ile gari yake imechukuliwa na mwenyewe kanyang'anywa.
Mpenzi wake.
Umeona? Kwa hiyo kwa ambacho alikizungumza ni kwamba alikuwa tayari yupo single, hana mtu.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana pengine kipindi ambacho LuluDiva labda kapitia wakati mgumu, hana mtu, Love Bite karudisha nini?
Love Bite karudisha majeshi.
Majeshi. Mahaba amezidi, yamejaa mpaka anamwagika, wanapost hiyo video huku nyimbo inasambaa.
By the way, hawajaposti, inasambaa mtandaoni, kuna baadhi ya page wameipata, yes, inasambaa huko kwenye mitandao.
Wao wamevujisha. Wao ndio source ya kwa nini hiyo.
So tuambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.